Shirikisho la soka nchini limesimamisha timu inayoshiriki ligi ya wanawake ya Trans Nzoia Falcons kwa muda wa mwezi mmoja kufuatia madai ya unyanyasaji wa kingono. Iliafikia uamuzi huo Jumatatu baada ya kufanya kikao cha kusikiliza mgogoro wa wachezaji, viongozi wa timu hiyo na maafisa wa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia katika uwanja wa maonesho wa Kitale. Machafuko yalizuka katika mkutano huo baada ya mashabiki kufanya vurugu na kuwaondoa viongozi wa klabu hiyo wakiwashutumu kwa madai ya kuihujumu timu na kuwadhulumu wachezaji.
Tunalala watu 11, 12, karumu kadogo hivi, si kubwa. Na hiyo ametupea hii yetu nyingine tulikuwa, yes, ilikuwa camp, lakini walitufukuza juu hawajalipa rent. Huyo manager akatupea hiyo ingine room kadogo hivi mbili. Na mnajazana hapo, chakula hakuna. Yaani player mnaenda uwanja kwa mguu, mwingine anatoka huko. Hata tangu sio siku game ya sasa hato hii. Tangu sasa hawajai tupea chakula hiyo, tuko tu. Unaso wewe mwenyewe ndio.
By that tulikuwa hatukuwa pali pa kuenda because ukiangalia place wenye watu wengi, players wengi wanatoka far, so tulikuwa stranded, tunaweza enda wapi? So it was like tulijisanya place moja, tutaenda wapi? Tulibaki tu, yani kila mtu wako.